Kata ya Nyanguku iliyopo halmashauri ya mji wa Geita ilikuwa ikikabiliwa na changamoto ya wanafunzi ambao wanashinda kutokufika shuleni kwa wakati, swala ambalo lilionyesha kurudisha nyuma jitihada za serikali za kuhakikisha kila mtoto anapata elimu ya sekondari. Kufuatia tatizo hilo, diwani wa kata ya Nyanguku Elias Ngore amekuja na kampeni ya kutoa madaftari kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa lengo la kuhamasisha wazazi kuhakikisha wanawaruhusu watoto wao kujiunga na masomo ya muhula mpya ambao umekwisha kuanza.
Mpaka wiki nzima tulikuwa tumepokea watoto karibia watano. Tukasema sasa, tukawaomba wazazi wetu kwamba kipindi hiki tubadilike. Na mimi nikaenda mbali tu nikasema watu 10 wa mwanzo tutawapa madaftari, si ndio eh? Kwa sababu sasa hatukutaja ni fulani na fulani, nafikiri kila mzazi akaanza kusumbuka na kuingia namba 10, si ndio? Na humu mumu ambao mmepewa vinini vikuponi, si ndio? Sasa kwa sababu tulisema kila mtu ashinde mechi zake, wazazi si wameshinda mechi zao? Kilichofuata sasa ni diwani na yeye kushinda mechi zake, si ndio? Sasa mimi nimetengua ile ya watu 10. Nimeamua kwa sababu wazazi wameitikia kile ambacho tulikisema, sisi sasa tutawagawia wote. Lakini changamoto hii ikawe chachu sasa ya nini? Ya maendeleo, si ndio? Wazazi wamepambana. Wengi walikuwa wananipigia simu, hivi kweli utafanya? Utafanya? Nendeni sasa mkawaambie kwamba alichokuwa nakisema diwani leo kimefanyaje? Kimefanyika. Kwa leo hapa tunaenda kugawa kila mwanafunzi aliyekanyaga hapa, tunaenda kumpatia daftari. Mwalimu ananiambia kwa wiki ya kwanza mtakuwa na habari ya English course, eh? Baada ya hapo tunakuja kumalizia zote. Hii sio deni la wazazi, ni deni la diwani na viongozi wengine, si ndio? Wajibu wa mzazi, mwambieni, wajibu wa mzazi ni kukuacha wewe usome, na wajibu wako wewe ni kufanyaje?
Naye mwenyekiti wa bodi ya shule ya sekondari ya Nyanguku amewaonya wazazi ambao wamekuwa wakitumia madaftari ya wanafunzi kwa ajili ya matumizi yasiyo rasmi, huku mtendaji wa kata ya Nyanguku akisisitiza wazazi kuhakikisha wanawaruhusu watoto wao kurejea mashuleni sasa.
Na wazazi wengine muwape taarifa huko, kwa sababu hatufanani akili. Kuna wazazi wengine wana tabia, anakuomba tena karatasi humu, anaenda kuvutia sigara. Sasa diwani hajatafuta karatasi ya kuvutia sigara mzazi, ametafuta madaftari kwa ajili ya kuendeleza watoto wetu ambao sasa watakuja wazibe kwenye eneo ambalo sisi tunatoka tunakwenda kuchoka sasa na sisi, kwa sababu hatutakuwa hivi tu, itafika sehemu nyinyi ndio mtasimama hapa, wengine watakuwa wenye viti wa bodi, lakini wengine wataingia kwenye sehemu mbalimbali. Na mara nyingi mwalimu huwa anapita kwenye madarasa, huwa anawaambia watoto kwamba huwa mnanipa shida sana, na wakuta kila siku mnaomba madaftari na kalamu, lakini zinaisha kwa ghafla, halafu sioni matokeo huko nyumbani kwamba zile notice mnaziandika sisi wazazi ndo tuzisome. Kwa sababu unapoandika notice unajaza daftari, hilo daftari ndo utajikumbusha wewe mwenyewe kwa ajili ya kuendeleza sasa elimu yako. Sasa unarundika notice halafu husomi. Na sisi sasa huko tulishatoka. Sisi notisi zetu tunaandika mashambani kule na tunazisoma, tunazifuatilia mpaka tunazirudisha mpaka nyumbani, yanaonekana matokeo. Sasa nyinyi haya madaftari yapo yameletwa, na uhakikishe unalifanyia kazi.
Na nyie muwe mabalozi, wale ambao mnawafahamu wote waliochaguliwa kuja kusoma hapa, si mnawafahamu? Wapo ambao hawajaripoti, si ndio eh? Mkawaambie mtendaji wa kata ameagiza wote tulipoti shule, si ndio eh? Tunataka watoto wote 175 mripoti shule. Baada ya hapo wiki hii ikiisha, na niwatangazie tu hapa kwamba wiki ijayo sisi tutapita kaya kwa kaya kuwatafuta watoto hawa ambao wamepangiwa hapa, wanatakiwa kuja kusoma. Kwa hiyo sisi tutapita kaya kwa kaya. Kwa hiyo mkawaambieni wasisubirie tuje tuwakamate au tuje tuwachukulie hatua. Hatutaki kutumia nguvu. Tunataka kwa hiari watoto wote waje kusoma.
Na nichukue nafasi hii kwamba watoto wetu wote kuanzia darasa la awali, darasa la kwanza, form 1 na wanafunzi wengine wote ambao walikuwa wanaendelea na masomo waripoti shuleni mara moja, si ndio?
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nyanguku ambao wamepatiwa msaada huo wa madaftari wamemshukuru diwani huku wakiahidi kusoma kwa bidii ili kufikia ndoto zao walizojiwekea.
Na mshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutupatia hii zawadi ya madaftari mawili mawili. Na nipongeze kamati ya shule kwa kumuunga mkono diwani kutupatia zawadi hii.
Rafiki, tusome kwa bidii ili na mimi niweze niwe kama yeye, kama diwani hivyo. Na washauri walete ili tuje tuungane mikono na diwani.